Wapendwa watazamaji, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Wazo letu, yale yasiyojulikana yaweke mikononi mwa Mungu anayejulikana. Somo linalotuongoza ni kutoka Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 23. Tunakuta maneno kwa Mungu asiyejulikana. Wa Athens, wa Ugiriki walikuwa na miungu mingi. Walikuwa na miungu Apollo, Athena, na walikuwa na muungu ambao wameandika kwa Mungu asiyejulikana, ili kwamba kama kuna muungu amemwacha asije akawaadhibu. Lakini Paulo alianzia hapo kwa Mungu asiyejulikana, huyo ndo Mungu wa kweli tunayemwabudu. Sasa katika makabila mengi ya Afrika walikuwa wanajua majina ya Mungu. Kwa mfano Waganda walimuita Katonda, Wahaya walimuita Ruhanga. Mbegu za ukweli zilipandwa katika makabila. Kwa hiyo tayari Mungu anajulikana. Sasa yasiyojulikana tuyaweke mikononi mwa Mungu anayejulikana. Ya kesho yasiyojulikana tuyaweke mikononi mwa Mungu anayejulikana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.